Karibu mtazamaji. Mwanamke mwenye umri wa miaka 20 amefariki kutokana na majeraha ya moto huku mwanawe wa miezi 2 akiuguza majeraha mabaya katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Hii ni baada ya nyumba yao kuteketezwa moto na watu wasiojulikana katika eneo la Township mjini Bungoma. Kulingana na shemejie marehemu Godfrey Awinja, wahuni waliteketeza nyumba hiyo wakitumia mafuta ya petroli kufuatia shughuli ya kuchoma mashine za kamari mjini humo. Concepta Awinja ambaye ni mama mkwe wa marehemu amesema tukio hilo limewacha kwa hofu huku akivitaka vitengo vya usalama kuingilia kati na kuwasaidia kupata haki. Washukiwa wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo na wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma.
Napata nyumba yangu ni giza, nyumba ni moshi yote. Kauliza ni nini? Kaniambia familia yangu iko salama. Mimi nikajua familia yangu pengine iliokolewa iko salama. Sikujua itakuwa hivi.
Msichana yangu mwenye alikuwa ndani ya nyumba, bibi ya kijana yangu, alikuwa bado mtoto mdogo wa miaka 20, na alikuwa na mtoto wake amemkumbatia hivi, yani mtoto ili asichomeke, na yeye hapa chini wamemwaka petroli hapa chini inamchoma, na kwa juu moto inachoma yeye, ameshikilia tu mtoto hivi. Sasa vile huyu msichana yangu alifika, alimwambia rusha mtoto. Kweli alirusha. Akasema usianguke chini, pia wewe fuata, ruka. Kweli aliruka.
Na kwa kweli after amenirushia mtoto immediately pia naye akaruka nje. Hali ambayo yule mama alikuwa ndani, kulingana na mawazo yangu, yule mama alikuwa amekava mtoto wake asiweze kuungua, lakini kwa wakati ameruka nje alikuwa ameungua kila mahali, kila mahali ya mwili yake ilikuwa imeungua, apart from hiyo sehemu ambayo mtoto alikuwa ndiye alikuwa hajaungua.
Mimi ndo nilikuwa target kwa sababu kuna vitu ambao tumesaidiana na serikali kupitia ofisi ya DCC, County Commission Office. Iko ile mashine ambayo ilipigwa marufuku, hizo vitu za casino ambazo zinaitwa lotto machine. Tuliweza tukashirikiana na ofisi ya DCC chiefs, hizo vitu tukazichoma katika hii jimbo la Bungoma County. Tulichoma hizo vitu na hao wafanyabiashara hawakusikia vizuri.